Naam, karibu sana mtazamaji kwenye awamu ya pili ya Tamrini. Mie naitwa Nancy Okware na mfasiri kwa upande wa ishara ni Lensa Odingo, na bila shaka kama nilivyokuwa nimekuarifu ni kwamba leo hii tunazungumza naye Kikechi Kombo ambaye ni mtaalamu wa elimu na vilevile mwandishi wa vitabu kuhusiana na masuala mbalimbali ya elimu humu nchini, kalenda mpya, mtaalamu mpya wa elimu. Karibu sana Bwana Kikechi Kombo kwenye studio zetu leo hii.
Naam, nashukuru sana Nancy kwa mwaliko huu leo hapa KBC. Naam.
Naam, bila shaka tuanze moja kwa moja na pengine tuzungumze kuhusiana na kalenda ya masomo. Manake wiki hii kwanza wanafunzi ambao walikuwa wamerejea shuleni wanarejea kwa ile likizo fupi nyumbani takriban siku 3 hivi, siku 4.
Naam.
Tuzungumze kuhusiana na kile ambacho serikali na Wizara ya Afya ya Elimu imekuwa ikifanya kuokoa muda ambao ulipotezwa kutokana na janga la COVID-19, hatua ambazo zimepigwa kufikia sasa, matunda ni yepi kwa sasa?
Naam, kwa kweli wapata kwamba wanafunzi mwaka uliopita kweli walikuwa nyumbani kwa muda mrefu, hususan hawa ambapo wepo shuleni, na kwa sababu pata kwamba natumai wale wa grade ya 4 na darasa la 8 na wale ni kidato cha 4 wao ndio walikwenda shuleni, lakini wale wengine wakawa nyumbani. Kwa hivyo waliporejea mwaka ulipoanza, kwa hivyo wamekuwa wanakimbia mbio kuweza kuokoa ule muda ambao walikuwa wamepoteza, na pata kwamba wale ndio walifanya mtihani kwa sababu pata kwamba walipaswa kujiunga na vyuo vikuu mwaka ukianza, lakini upata kwamba kwa sababu mtihani hasa huwa unafanywa mwezi wa 11, lakini kwamba mwaka huu wamefanya mtihani mwaka huu badala ya mwaka jana. Kwa hivyo upata kwamba juzi ndio kwamba ripoti hiyo ikawa imetoka kwamba usajili wa vyuo vikuu wanafunzi waweze kuangalia, na kwamba ni nafuu kwa sababu upata kwamba haya ni matunda wale ambao wangepata fursa ya kujiunga mwaka jana, kwamba wamepata fursa ya kujiunga mwaka huu na kwa sababu mambo yanakwenda sawa. Na vile vile wapata kwamba wamepunguza mihula kwa sababu majuma 18 sasa wanakwenda shuleni kwa majuma 10 ili kuweza kuokoa muda. Ndiposa wanaona hata ile likizo ya wanafunzi ambapo walikuwa wanakwenda majuma 2 sasa wanakwenda kwa siku 3 ama 4 pale kwenye likizo, alafu waweze kurejea. Japo pia ina upungufu kwa namna nyingine, kwa sababu kwamba mwanafunzi anahitaji kupumzika, na kweli tumeona kwamba pale nyuma tunapoangalia historia ya elimu hapa nchini Kenya kumekuwepo na migomo hapa na pale, na kwamba swala mojawapo ambalo wale watafiti walikwenda wakatafiti na kuja na kutoa ripoti yao ilikuwa ni kwamba wanafunzi walikuwa wamepewa kazi nyingi, lakini kwamba lazima wakati huo waweze kuelewa, kwa sababu kwamba muda pia ni mfupi, na wao pia wanapaswa kuwa katika awamu nyingine tofauti kwa sababu ya nini, ya ule muda waliopoteza mwaka jana. Na kwa kweli upata kwamba tunaona kwamba nafuu kwa wanafunzi, kwa sababu kwamba hasa mwaka ujao patakuwepo na mitihani miwili kwa sababu kwamba hawa wana kidato cha 4 na wale ambao kidato cha 3 watafanya mtihani, hawa watafanya mtihani wao mwezi wa 3 na wale wengine watafanya mtihani wao mwezi wa 12. Kwa hivyo upata kwamba watakuwa katika ile nafasi, japo pia katika upande wa walimu wana kazi, kwa sababu upata kwamba silabasi ile yote haikupunguzwa. Silabasi iliposalia hivyo hivyo na majuma yamepunguzwa. Kwa hivyo ni wajibu wa mwalimu pia kuweza kuandaa kazi yake vizuri ili aweze kuhakikisha kwamba yote ambayo yapo kwenye silabasi yaweze kutimizwa, ndiposa mwanafunzi aweze kufanya mtihani wake vizuri kwa wakati unaofaa. Na hivyo pia ni changamoto hasa kwa mwalimu, changamoto pia kwa mwanafunzi, kwa mzazi katika kuhakikisha kwamba masuala haya yote yameratibiwa na kuweza kutekelezwa kwa huo muda mfupi ambao ametengewa. Naam.
Umeibua hilo swala muhimu kuhusiana na mzigo ambao umetokea katika upande wa walimu, wanafunzi na hata wazazi. Manake mzazi unapoangalia kuna wale ambao wanazungumza kuhusiana na masuala ya karo. Vile vile ikiwa mwanafunzi ni yule ambaye analala shuleni, shule ya mabweni, basi inahitajika kuna vifaa vingi ambavyo anastahili kununuliwa, na unapata wanafunga baada ya muda mfupi ikilingana na mhula. Na mwanafunzi mwenyewe anaposoma sasa hivi kuna mengi ambayo anastahili kusoma katika kipindi cha muda mfupi. Hebu tuzungumze na kuhusiana na athari ya wanafunzi pengine kusoma ama kuwa na mambo mengi ya kuelewa katika kipindi kifupi namna hiyo.
Sasa pale ni kwamba ni kweli upata kwamba utapata kwamba kulingana na masomo yalivyo hapa yalivyo kwenye silabasi upata kwamba kuna masomo ni mengi. Kwa hivyo inakuwa ni mwanafunzi sasa pale kuweza pia kusokomeza masomo mengi kwa wakati mmoja ili aweze kuweza kuita mahitaji ya silabasi. Kwa hivyo asiporejelea hayo basi kwake itakuwa vigumu, na ndiposa upata kwamba sasa hii itakuwa kwamba kuna ule muda ambao labda mwanafunzi amepewa nafasi ya kupumzika, labda baada ya darasa utapata kwamba Labda mwendo wa saa 10 hadi saa 12 ndiposa warejee katika ile masomo ya jioni kwa wale wa bweni na wale ambao wakutwa, wapata kwamba atakwenda ajiandae pale nyumbani. Kwa hivyo ni wajibu wa mzazi kuhakikisha kwamba pale nyumbani wale wanafunzi wakutwa kwamba ametengea mwanafunzi pia wakati wake wa kusoma pale nyumbani ili aweze kufanya ile kazi ambayo amepewa na mwalimu, kwa sababu kazi ni nyingi na muda ni mfupi. Na wale wa pia shuleni ni wajibu wao sasa kwenye ratiba, na utapata kwamba labda ile shule za bweni utapata kwamba hata mwalimu anafundisha hata usiku ili kuweza kukidhi mahitaji ya ule muda ambao umerejelewa kwenye silabasi. Kwa hivyo ni kazi nyingi, na unapata kwamba kwa wakati kwa namna moja ama nyingine pia inamsukuma mwanafunzi kuweza kukosa ile nafasi labda ya mapumziko, kwa sababu hata weekend utapata kwamba wanafanya kazi nyingi, kwa sababu masuala haya yote yamewekwa kwa ule muda mfupi ambao upo. Kwa hivyo ni namna moja ama nyingine ambayo imeathiri na lazima kwenda kutenda na wakati wanavyosema wenyewe, kwa sababu lazima watekeleze hayo ndipo sasa wajibu uweze kutekelezwa wa silabasi. Naam.
Naam, tuzungumze kuhusiana na mtaala mpya na pengine umekuwa na mzigo vile vile kwa upande mwingine, maanake unapata ya kwamba wazazi unapoona wanalalamika, wanasema ya kwamba mtoto anapofika nyumbani anaambiwa kwamba atengeneze mpira, pengine atengeneze gari. Sijui ikiwa wazazi vile vile walikuwa wameandaliwa, maanake walimu vile vile wanalalamika ya kwamba kuna ule mzigo ambao wanakumbana nao, ya kwamba kuna mengi tofauti, na wengine wanasema ya kwamba mshahara ni ule ule ilhali kazi imeongezeka.
Na kwa hivyo ni wajibu ambapo upo na haya ni matarajio ya silabasi mpya, malengo na madhumuni ya silabasi mpya ni kwamba lazima yatekelezwe, na kwamba silabasi ya CBC imehusisha mzazi, imehusisha mlezi, imehusisha pia walimu. Kwa hivyo wakati huu kila mmoja amejumuisha, hamna ambaye amewacha nyuma, hata mwanafunzi mwenyewe. Na pale kwamba kuna changamoto ambazo zimejiri kweli unavyosema kwenye huu mtaala wa CBC. Kisa na maana ni kwamba unampata mzazi hajaandaliwa vizuri, na ndiposa umeona kwenye mitandao ya jamii mzazi analalamika kwamba nimepewa katika harakati za kumsaidia mzazi wa mwanafunzi kurekodi masuala haya pale nyumbani, kwenda shambani, kwenda kwenye zizi la ng'ombe kurekodi labda ng'ombe anapokamwa na kadhalika. Kwa hivyo masuala kama haya yamekuwa ni changamoto kwa mzazi. Kwa hivyo muda kama huu hasa wale ambao kulingana na ile silabasi ya 844 wazazi hawakuwa wameandaliwa katika masuala kama hayo, na sasa wakati huu wanafunzi wanaletwa katika msukumo huu wa silabasi mpya, kwa hivyo ndipo panakuwa na changamoto. Kitu kingine ambacho kipo hususan unapoangalia shule labda na mandhari kwa ujumla, wapata kwamba kuna ile sehemu ya dijitali ambapo wapata kwamba wanasema ile digital competence. Kwa hivyo wanawahusisha wanafunzi katika masuala ya dijitali, lakini unapata kwamba vifaa hivi havipo pale shuleni, kwa sababu unamwambia mwanafunzi kwa kutumia tarakilishi, kwa kutumia tableti, fanya haya na haya, rekodi mwenzako, alafu cheza ile kanda darasani, wenzako waimbe, alafu na rekodi hususan kama hawa chekechea, kwa sababu unapata kwamba sasa imefikia grade ya 5. Kwa hivyo unapata kwamba vyombo hivi havipo, lakini unapata kwamba silabasi yenyewe inasema kwamba lazima mwanafunzi aweze kuelekeza katika ile sehemu ya kidijitali. Kwa hivyo ndio changamoto kubwa katika baadhi ya shule, japo kunapata kwamba walimu wengine wanatumia labda simu ili kukidhi mahitaji ya ile dijitali, lakini unapata kwamba katika kiwango hiki cha dijitali lazima mwanafunzi ahusishwe moja kwa moja, apewe chombo chenyewe, kama ni tableti, kama ni tarakilishi aweze kuitumia. Lakini unapata kwamba haipo. Baadhi ya shule pia hazina umeme kama tunavyosema. Kwa hivyo unapata kwamba pana pengo pale, kuna zingine ambazo zina umeme na zinatumia hivi vyombo vya dijitali, zingine hazina vile vyombo. Kwa hivyo ni changamoto kwa wazazi, changamoto pia kwa walimu na kwa wanafunzi kwa ujumla. Kwa hivyo silabasi bado ina mianya ambayo inahitaji kuzibwa. Naam.
Lakini cha muhimu mno katika silabasi hii ni kwamba kila mmoja anahusishwa. Maanake hapo awali ilikuwa ni ile wazazi wanapoona mtoto amepewa kazi kutoka pale shuleni, anakuja tu mtoto anaifanya pekee, ikiwa anahitaji msaada kidogo anasaidiwa. Lakini sasa hivi unapata ya kwamba mzazi vile vile anahusishwa kwa njia kubwa. Na kuna tatizo lingine ambalo limekuwa likishuhudiwa wakati shule zilipokuwa zikifunguliwa ni kwamba kuna baadhi ya walimu ambao walikuwa wazazi wakilalamika ya kwamba mtoto ambaye yuko katika gredi ya chini anatakiwa kuwa na vitabu vingi sana. Na wewe kama mwandishi, hiyo ni changamoto kwenyu, maanake unapata ya kwamba kitabu kimoja hakina mada fulani. Hivyo basi inampasa yule mtoto atafute kitabu kingine. Hebu tuzungumze kuhusiana na changamoto kwa waandishi na vile vile hatari ama athari ya kuwa na vitabu vingi namna ile kwa wale watoto ambao ni wachanga.
Na kweli unapata kwamba hilo ni tata, ni swala tata. Na nakumbuka huu mtaala wa 4-4 ulipoanza, wanafunzi walitainiwa kwa masomo 13. Kwa hiyo kwamba palikuwepo na tatizo, ndiposa wakaja wale washikadau wa elimu wakaketi chini wakasema hapana, wanafunzi hawezi wakidhi mahitaji haya yote kwa sababu silabasi ni pana, masomo pia ni mengi. Kwa hivyo ndiposa wakaja wakaondoa, sasa kwa sasa wakaleta masomo 8 ni ambapo wanafunzi wanafanya, lakini kwa mwanzo ilikuwa ni 13. Kwa hivyo ilikuwa ni swala kubwa. Sasa swala kama hili pia la CBC limeanza, Lakini unapata kwamba wanafunzi wanataka kupewa masuala mengi na kazi nyingi, na unapata kwamba mtaala wenyewe pia una vipengele vingi mno katika kila somo. Kwa hivyo ni changamoto kwa wanafunzi, kwa sababu unapata kwamba anapaswa kurejelea masuala haya yote na aweze kuyatimiza. Na hapo ndipo pana walakini mkubwa sana katika kitengo hiki, lakini natumai kwamba baada ya muda fulani washikadau wataketi tena waweze kurekebisha na waseme kwamba labda tupunguze masomo yale mengine, lakini masomo haya mengine ambayo yepo kama somo la sanaa, somo la muziki, haya yote yalikuwepo katika ile silabasi ya 844. Kwa hivyo katika kiwango fulani unapoangalia hata hii silabasi ya CBC na 844, kuna hata ndiposa kuna wale washikadau wanasema labda tungefanya marekebisho tu katika ile mfumo wa 844 badala ya kuondoa ule mfumo wenyewe wa 844 na kuleta huu mfumo mwingine mpya. Sababu masuala mengi yanajirudia, lakini unapata kwamba pangehitaji tu labda pafanye marekebisho kidogo, alafu wanafunzi waendelee. Sasa kwa sababu kwamba kuna changamoto unapoangalia mwanafunzi ambaye mwalimu anafundisha mfumo wa 844 tena anakwenda anafundisha mfumo huu wa CBC. Kwa hivyo ndiposa kwamba kuna baadhi hata ya shule watu wanalalamika ama wazazi wanasema mwanafunzi wangu kazi ambayo anaifanya ni ya mfumo wa 844, sioni tofauti iliyopo kabisa katika mifumo hii miwili. Kisa na maana labda walimu hawajaandaliwa pia vizuri na katika kunolewa vizuri katika masuala haya ya kufundisha somo la CBC. Hapo ndipo pana changamoto. Sisi kama waandishi pia kwamba tuna changamoto ile, lazima sasa ukwende tumeenda kusoma silabasi ya CBC tukaichambua vizuri, ndio tumeanza kuandika vitabu vya CBC. Lakini hapo kwamba pia vitabu vya mfumo wa 8 bado tunavirekebisha kama kio cha KCSE unapokiona hapa, tunakiriwaza kwa minajili ya kwa manufaa ya wanafunzi ambao bado wanarejelea mfumo huo wa CBC kwenye shule za upili. Naam.
Naam, hilo swala la uandishi wa vitabu maanake hiyo ni changamoto kubwa, na tunapoangalia mfumo wa CBC wenyewe utakuwa una manufaa yale ambayo tulikuwa tumeagizwa, kwa mfano kuhakikisha kwamba mtoto tu haendi kusoma kwa minajili ya mtihani, ila anasoma na kupata pengine zile skills ambazo zitamsaidia katika siku za usoni. Na ningependa kidogo tugusie hali ilivyo humu nchini hasa wakati huu wa janga la COVID-19. Kumekuwa na tofauti tangu janga hili kuripotiwa humu nchini, na leo hii ni kwamba waziri wa elimu Profesa George Magoha alikuwa katika eneo la Nyalenda katika mtaa wa mabanda, ambapo alikuwa anazunguka tu kujaribu kuwaondoa wale wanafunzi ambao wanastahili kujiunga na chuo kikuu lakini bado hawajijiunga kutokana na masuala mbalimbali. Hebu tuzungumze kuhusiana na athari ambayo imeshuhudiwa janga la COVID-19, na serikali ilikuwa imeamua ya kwamba itajaribu kuhakikisha kwamba kuna 100% ya kuondoka kutoka katika shule ya msingi hadi katika shule ya upili.
Naam. Kwa hiyo kwamba janga hili la chamko la COVID lilipojiri kwamba likaathiri pia katika namna watu wanavyofanya kazi, watu wanavyoishi. Kuna wengine waliopoteza kazi, labda kuna wengine mshahara wao ukapewa ukapunguzwa katika vitengo mbalimbali. Kwa hivyo kukidhi yale mahitaji labda ya nyumbani na mahitaji ya wanafunzi pale shuleni pia ikawa ni tatizo. Na ndiposa kwamba kuna dhana pia ya uhalawinda ambao ipo hapa nchini na kwamba labda imeathiri wazazi wengine. Ndiposa baadhi ya wanafunzi labda hawaja kwenda pale shuleni. Sasa ndiposa wanasema wakwende shule, lakini kwamba wanapokwenda pale shuleni pia wanahitaji kulipa karo, kwa sababu kwamba elimu si ya bure, na katika shule zingine labda elimu wanasema elimu nafuu, kwa sababu kwamba kuna kitengo cha serikali na kuna kitengo cha wanafunzi ambacho cha wazazi ambacho wanachangia. Kwa hivyo hilo ndio swala moja ambalo limefanya baadhi ya wanafunzi wasikwende shuleni. Tumeona hata wengine wakijitokeza kwenye mitandao, magavana wakajitokeza, wanasiasa wakawachangia, watu wa hisani wakawachangia kwenda pale shuleni. Kwa hivyo ni swala ambalo limeathiri jamii, swala hili la COVID, na labda itachukua muda kabla sasa tuweze kuratibia na mambo yaweze kurejea sawa ili wanafunzi wote wawe pale shuleni. Lakini unapata kwamba ruwaza ya Wizara ya Elimu inasema kwamba lazima pawepo na 100% waweze kupiga hatua na kusoma waingie kwenye hatua ya madarasa yale mengine katika shule za upili na katika vyuo vikuu. Na kwamba pia katika vyuo vikuu pia changamoto imeathiri kwa sababu kwamba masomo mengine yanafanywa kwenye njia ya mtandao kwa sababu wanatumia dijitali, na labda kuna baadhi ya wazazi ambao hatawezi wakanunulia wanafunzi wao, watoto wao hawawezi wakanunulia tarakilishi, na kwamba masuala haya mhadhiri anapofundisha pale chuo kikuu anawasilisha kwa kupitia kwa njia ya mitandao, na kwa hivyo labda hana tarakilishi, pia kuna mtandao, labda kuna hitaji mambo ya data pia hayapo. Kwa hivyo inaathiri, unapata kwamba huyu mwanafunzi anakosa kile kipindi cha elimu pale shuleni ama kile kipindi cha mhadhiri. Kwa hivyo inakuja inaathiri swala la kijumla, labda mwanafunzi anakwenda pale alafu anasema kwamba labda muhula huu ataendelea muhula ujao. Kwa hivyo anazidi pia miaka yake inazidi kuendelea pale chuoni kwa sababu ya nini? Masuala kama haya ya changamoto ya COVID. Naam.
Hivyo basi kuna hiyo hatua ambayo serikali imekuwa ikifanya, lakini kwa sasa hivi ni kwamba mfumo huu utakuwa tayari umeathirika kidogo kutokana na hilo janga la COVID-19. Manake ndio serikali itajaribu kuwatafuta baadhi ya wanafunzi ambao wako kule nje, lakini kuna ile idadi ambayo itapatikana bado itakuwa ni vigumu kuwafikia ile ruwaza ya kuhakikisha kwamba kila mmoja yuko shuleni.
Naam, pasi na shaka, kwa sababu kwamba watajaribu, lakini labda wataweza kupata wanafunzi wote waweze kujiunga na vyuo kuu, kwamba baadhi labda hata kuangazia pia swala la jinsia, kuna wengine ambao labda washafunga ndoa na inaathiri kwa namna moja ama nyingine. Naam, nashukuru.
Naam, shukran sana. Bila shaka shukran sana kwa muda wako mtazamaji. Tumekuwa naye Kikechi Kombo ambaye ni mtaalamu wa elimu na vilevile mwandishi wa vitabu, na bila shaka tumeangazia tu masuala mbalimbali hususan hali ilivyo humu nchini wakati wa janga la COVID-19, sekta ya elimu imeathirika kivipi na ni vipi ambavyo Wizara ya Elimu inajaribu kufanya ili kuhakikisha kwamba muda ambao ulikuwa umepotea wakati wa janga la COVID-19 angalau unaokolewa kwa kiwango kidogo. Hivyo basi ni kufikia hapo ambapo nafika kwenye tamati ya Tamrini. Shukran sana kwa wote waliotazama. Jackie Wambiru tayari uko kwenye studio, atakuwa anakuletea taarifa zaidi kwa lugha ya Kimombo mwendo wa saa 7 kamili. Naitwa Nancy Okware, naye mfasiri kwa upande wa ishara ni Lensa Odingo. Kwa heri.